Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku ya Jumatano, juma la 21 la mwaka C wa Kanisa, tunapofanya sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Wazo kuu siku ya leo: utayari wa kumtambua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na kukubali kukaa naye. Karibuni tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 45 mpaka aya ya 51. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Injili ya leo inatupa mwaliko wa kukubali mabadiliko. Nathanaeli kwa asili alikuwa ni mfuasi wa dini ya Kiyahudi, japo haikuwekwa wazi kuwa alikuwa ni Msadukayo ama Mfarisayo. Ni mtu ambaye alishikilia dini yake kiaminifu na kufuata sheria zote za Torati. Filipo anamwambia Nathanaeli habari za Yesu kuwa yeye ndiye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, mtu wa Nazareti. Taarifa hiyo haikupokelewa kirahisi na Nathanaeli, kwani kadiri ya mapokeo ya Kiyahudi aliyeandikiwa na Musa na kutabiriwa na manabii kwamba yuwaja Masia mwana wa Mungu, alitazamiwa kutoka katika nyumba ya Daudi huko Yerusalemu. Kwa kutambua na kuongozwa na mafundisho ya Torati, Nathanaeli anauliza, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Nazareti ulikuwa ni mji mdogo sana ambao haukutazamia hata mara moja kuwa Masia aweza kutoka huko. Hapo Nathanaeli anatufundisha kushikilia kiaminifu sheria za dini zetu zinazotuongoza kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kutetea imani zetu pasi kuyumbishwa na maneno ya watu wasiotambua thamani ya imani yetu. Hata hivyo, pamoja na kwamba Filipo alitambua uimara wa Nathanaeli juu ya imani yake kwa mafundisho ya Torati, lakini kwa pendo alilonalo kwake anamwalika kumfuata Yesu akimwambia, njoo uone. Ni wazi kuwa katika mazingira mbalimbali tumekutana na Yesu ambaye wengi bado hawajamfahamu. Hivyo sisi ambao tumekwisha mfahamu Yesu tunapewa mwaliko wa kuchukua wenzetu na kuwapeleka kwake ili nao wapate kumfahamu. Kwa upande mwingine, utayari wa Nathanaeli kumkubali Yesu kuwa ndiye mwana wa Mungu uliwezeshwa na utayari wake wa kupokea neema ya Mungu Iliyolainisha moyo na fikira zake. Kwa makuu alionayo Nathanaeli kwa Kristo, anamtambua kuwa kweli ni mwana wa Mungu. Yesu anamwambia, kwa kuwa umeniona ukaniamini, basi nitakuonesha mambo mengi makubwa zaidi. Nasi tunaalikwa kumkubali Yesu na kumtambua kuwa yeye ni mwana wa Mungu hata baada ya kujifunua kwetu. Ili kumtambua Masia, lazima kushirikiana na neema zake. Kwa tendo hilo tunapata kutakaswa na kufunuliwa mambo makubwa ambayo hatukuyafahamu hapo kabla. Tukimkubali Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, atakaa pamoja nasi siku zote. Yeye anasema, tazama ninasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Nasi tunaalikwa kuiga mfano wa Nathanaeli aliyempokea Kristo na kukubali kuwa mwana wa Mungu baada ya kujitambulisha kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Dennis Mashaka wa Jimbo Katoliki la Bunda, wa mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora. Mwenyezi Mungu atubariki sote.